Bana, jana tumeona mchezo ambao ukiendelea pale ambapo siku ya jana mlitoka sare. Wewe kama shabiki wa Simba Sport, nini ambacho unazungumzia mzee?
Vitu tunavyovizungumza ni vingi mzee. Mioyo inasema, macho yanaona, hata akili zinafanya kazi. Hususan kwa yale ambayo tunakuwa tunayapitia kwa kipindi ambacho hakuna mwana Simba anakipenda. Na nashindwa kuelewa kwa sababu sisi kama mashabiki kwa upande wetu kila kitu tunafanya. Kila kitu wanachokitaka sisi tufanye, sisi tunafanya. Wametuletea jezi kwa bei ambayo kwa maskini kama sisi ambao tunajibanabana huku, tunazibana familia zetu, tunabana watoto zetu wasishindwe kusoma vizuri na nini, lakini tumenunua jezi. Baba, si jezi original hii au feki?
OG kabisa hii.
Hii feki kaka.
OG kabisa hii.
Yani maana yake tulijibanabana na sijanunua kwamba kwenye punguzo ila shilingi 12,000, nimenunua jezi bado ya moto 50,000. Si unaona nzuri? Iliuzwa, wao walitangaza shilingi 45,000, lakini huku mtaani tumeuzia 50,000 na tumenunua. Lakini bado wametuambia tujaze, Ahmed Ally anatushawishi kwenda kujaza uwanja. Tunafanya, tunaenda kujaza uwanja, tunashangilia timu, lakini timu inashindwa kufanya sasa kile tunachokitaka sisi. Wanachokitaka wao sisi tunafanya. Ila tunachokitaka sisi timu imeshindwa kufanya. Na ukiangalia sasa hivi ni mfululizo brother, miaka 4. Sio nzuri? Hakuna mwana Simba anayefurahia kukutana na hichi kitu. Lakini wengi wao tunakuwa tunasema kwamba wanasema kwamba Mangungu aondoke, Mangungu aondoke. Hatuwezi kumwangalia Mangungu peke yake brother. Mangungu pale kawekwa na tumemweka sisi. Na kati ya kumweka sisi, na ndio maana anafika anasema kwamba ukifika wakati katiba itaongea. Na sisi tunakubali katiba itaongea. Lakini huyu anajiita mwekezaji. Yes, kaweka hela pale. Angeweka hela kama tusingekuwepo sisi. Maana yake kaweka hela kwa sababu timu ina mashabiki wengi. Na kama timu ina mashabiki wengi, mbona hata siku moja tujamsikia kusikia kutuambia kwamba jamani, ngoja niwasaidie kulia mashabiki ambao niliwafuata ili niende nikawatimizie furaha. Anachokiongea kila siku anaongea tu kwamba nimeweka hela nyingi, napata hasara. Kama napata hasara kaka, siondoke timu ile ina watu wanaitaka timu ile, brand yake inajiuza kaka ile. Au haiwezi kujiuza Simba? Simba inaweza kujiuza. Kwa hiyo maumivu tunayopitia ni makubwa, tunashumu vitu vingi. Na kwenye soka sasa hivi hapahitaji propaganda. Yaani haya maneno wako wanatuambia, kwa mfano kama jana nimesikia kaka Ahmed Ally anazungumza, oh, timu inapata mishahara kwa wakati sijui na nini. Sisi tunajuaje? Na kama inapata kwa mishahara kwa wakati, sasa wao kama viongozi kwa nini wasijitathmini? Kwa nini timu inacheza mpira ule? Na kwa nini leo hii tunamchukua mtu kama Mohamed Hussein, tumchukulie mfano Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Kafanya mambo makubwa Simba wakati huo na yuko vizuri. Katikati akafika timu ilipo drop na aka drop. Leo hii anatoka Simba anaenda upande wa pili anakiwasha blaza. Kwa nini wachezaji wakiwa Simba wao wabovu, wakitoka nje na Simba waenda akawake?
Wanaenda kukiwasha.
Kwa nini? Wao kama viongozi wana kazi gani? Maana yake hata swala la ushawishi kwa wachezaji hawaliwezi. Hatuna sababu za kuwa na watu kama hawa, kwa nini waendelee kuwepo? Na bado tunapojaribu kuzungumzia, tumemzungumzia Mohamed Hussein mmoja. Babacar Sarr alikuja hapa. Ukumuona?
Tulimuona.
Alifanya nini? Hakumpoteza mtu katikati ya uwanja pale. Lakini alipokuwa Simba, tulisema tumepigwa.
Tumepigwa.
Kwa nini tupigwe? Kwa nini iwe hivyo sasa? Yaani hivyo ni vitu ambavyo mimi sio kiongozi, lakini Mangungu na shule yake alikuwa anatakiwa ajiulize. Na sio Mangungu peke yake, hata huyo anajiita nimetoa hela nyingi za usajili, anatakiwa naye pia vile vile ajiulize. Kwa nini kila siku iwe hivi? Kumbe tunapofikia sasa kwa akili za mashabiki tunaona kabisa kwamba hata siku tutamleta Ronaldo pale Simba itafeli tu.
Hadi Ronaldo?
Tutafeli tu kaka, kwa nini tusifeli? Tutafeli tu. Kwa sababu Simba ile unayoiona kwamba hakuna mchezaji anayeachwa anaenda kuteseka mtaani. Mchezaji ukimwacha leo, kesho asubuhi hata Yanga anamchukua. Maana yake Simba na wachezaji wazuri, ila tumefeli sisi kwenye management kaka.
Unahisi kwenye management ndio kuna tatizo zaidi ya wachezaji wenyewe?
Kwa sababu nikisema kwenye management kuna tatizo, tunakubaliana tu moja kwa moja kuna tatizo, kwa sababu tumetoa mfano wa wachezaji kadhaa ambao wanaondoka Simba, sawa, hawaendi kuteseka mtaani.
Wanatoka pale wanachukuliwa na timu na wanaenda kukiwasha. Chama tulisema mzee. Hayo maneno tuliyazungumza kwamba Chama mpira wake umefeli. Na saizi nimesikia wanamzungumza Mudo Mutale kafeli. Sio nzuri? Lakini Mudo Mutale aliyefeli ndo aliyetusumbua sisi mechi mbili mfululizo hapa. Mpaka tunafika sasa kuvutiwa naye tunamchukua, si ndio? Lakini huyo Joshua Mutale tunaenda kumwacha. Mimi nakwambia chukua yangu haya kaka. Chukua haya, haendi kokote, anabaki Bongo hapa.
Anabaki Bongo.
Hapa hapa Bongo anabaki.
Baba timu gani baba Msukuma?
Baba anabaki hapa Bongo.
Baba timu gani anabaki?
Wewe chukua yangu hata uje kuniuliza mimi.
Aondoke.
Kwa mchezaji kama Joshua Mutale ambaye anaweza kupekecha katikati, safu ya mwisho anapiga shoot on target 2-3, uniambia anaondoka Bongo anaenda wapi? Aende wapi?
Sio timu za Afrika huko.
Timu za Afrika, mimi sitakwambia kaka, chukua yangu hata kuja kunitafuta siku moja hapa atakuja kuniambia.
Sawa, kuna tetesi ambazo zinasemekana pia kuhusiana na Mzamiru kuondoka pia, kuondoka Simba kwa mkopo, lakini pia kuna wachezaji baadhi ambao wanasemekana pia kuto kuwepo Simba msimu huu. Hivi kwako unazungumza nini? Lakini pia tumeona usajili wa juzi ambao umefanyika na tetesi za Kibabage. Baba unaongea nini hapo?
Kaka, kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Kisposi, mpira ni hesabu kwa dunia leo, na afu mpira ni fedha. Kama utakuwa huna fedha afu unahitaji mpira, bado utakuwa sio mtu wa mpira. Sawa sawa. Najaribu kumwangalia Kibabage, Nickson Kibabage, nianzie kwa Kibabage, Nickson Kibabage, namwangalia Anthony Mligo, namwangalia Mohamed Hussein, namwangalia Valentine Nouma. Hao watu wakitengewa, ukimtoa Mohamed Hussein unachukua nani?
Ukiambiwa uondoke naye.
Wewe unachukua nani?
Baba mimi sielewi hapo.
Valentine Nouma kaka ni mtu. Sasa nashindwa kuelewa, ndio maana nakwambia management ina shida, nashindwa kuelewa kwa sababu gani unaenda kuachana na Valentine Nouma wakati huo Mohamed Hussein amekukatalia kusaini mkataba, unaenda kumchukua Anthony Mligo ambaye amezoea kucheza na Mungo, timu isiyokuwa na pressure. Sio nzuri? Unakuja kumwambia kwamba wewe ndio unaenda kuishika namba first, yani wewe ndio first 11 wa Simba, namba 3, panga pangua. Tunaenda kucheza na Tunisi kaka, tunatoka. Kweli? Haya maneno tunatoka. Lakini unamwacha Valentine Nouma bado na faida naye, kashacheza za kimataifa nyingi. Na Valentine Nouma sio kama ameondoka hapa mkataba umeisha, wamemvunjia mkataba. Unaweza ukaniambia sababu gani za kumvunjia mkataba?
Nakusikiliza mzee Msukuma.
Kaka, ile timu inabidi ifike stage wakati wa sio kujitathmini. Na kama sio kulazimishwa basi wajilazimishe. Kwa nini wasubirie mpaka walazimishwe? Wamepita viongozi waadilifu pale kaka. Walikuwa wanafika stage wanaongoza, wakifika wakiona kwamba tumeshindwa kufix, wanaondoka wenyewe. Kwa lazima upigiwe kelele kaka? Tuanze kuimbiana nyimbo tena za taarabu jamani, wakati Mangungu kwenye mkutano mkubwa watu wanamuuliza vipi baba kikao, ambia subirieni pilau. Sisi tunataka pilau pale.
Si baada ya maneno pilau.
Kaka, pilau hata wake zetu wanapika nyumbani. Tena wanapika biliani safi kabisa. Lakini narudi tena kwa namna nyingine, unaniambia kwamba kuna wachezaji ambao wanaweza kaondoka Simba kama Mzamiru Yassin Selemba. Mzamiru unaweza kusema anaondoka kwa sababu ya kulinda kiwango chake na ameweza kukimaintain. Lakini tunasema asingeweza kuondoka kama angelikuwa anapata mechi zenye mwendelezo
ambazo zinamjenga,
ambazo zingemjenga, kwamba na sisi tulikuwa tunasema kwamba leo Mzamiru Yassin anaondoka sawa, lakini huko aliko tutamkumbuka. Lakini kwenye vichwa vya wanasimba unapomtaja Mzamiru Yassin, kwa sisi wafuatilia soka ndio tunakumbuka, kumbe kuna Mzamiru Yassin. Lakini Mzamiru Yassin ashapotezwa, sio leo.
Machoni mwenu hamjamuona.
Sio leo. Na sio kapotezwa kwa sababu hana kiwango. Inawezekana tukapotezwa kwa sababu ya management, ndio watu tunazungumza kwamba watu wana maslahi na jambo fulani. Mzamiru Yassin sio kukosa namba Simba. Sio nzuri? Lakini pia unajaribu kuangalia Mzamiru Yassin na Shomari Kapombe kaka naye alikuwa anatakiwa aondoke.
Shomari mbona bado mzuri?
Swali gumu hilo.
Hilo swali
gumu kwako.
Mimi niko upande wowote.
Shomari Kapombe kaka. Shomari Kapombe kwa kumhesabia haraka haraka mechi 4. Mechi 4 katika watu mabeki ambao wanaongoza kwa kuchoma ni Shomari Kapombe na Chamou Karaboue. Yeye na Max kang'ang'ania shati au umesahau? Yeye na Max kang'ang'ania shati. Anakurupua kule nani Max Pacome anakuja kung'ang'ania jezi na Karaboue Chamwa. Au haukuona kaka? Sio nzuri. Mzamiru Yassin kwa nafasi aliyokuwa nayo unaweza ukasema endelea kukaa, kuna siku nitafenda kutumia. Lakini beki kama Shomari Kapombe ilikuwa inatakiwa hata kama tena ilitakiwa tu aondoke kaka. Kufyeka msitu sio dhambi na ukaanza kumea upya. Ni bora uteseke, ujue kabisa unateseka ndani unga hamna. Lakini unateseka unasema nateseka nimekosa dagaa. Kweli? Yaani nateseka lakini shida yangu ni dagaa tu. Sio kweli.
Sawa Msukuma, nini kifanyike sasa kwa mashabiki wa Simba Sport Club lakini pia na viongozi?
Kitu kikubwa sana cha ukifanya, hatuwezi kufanya jambo lolote kaka kwa hapa tulipo, ila isipokuwa tu kama ningelikuwa mimi hata wanaomng'ang'ania Mo na maslahi naye. Hauwezi ukawa na tajiri wa kwenye kideo kila siku. Sawa? Yaani asipoenda kwenye kideo basi atatweet. Ni tajiri huyo? Hivi imagine, hebu angalia ukiwa ni baba wa familia yako nyumbani, sawa? Kila siku wewe unapenda kuongea ongea, si mwisho watoto wanafika sasa wanasema baba ndoa hivi hivi. Mo alipofikia sasa hivi na brandi yake jinsi alivyo na Simba ilivyomnyenyua, alipaswa kuwa ni bosi mwenye kauli chache. Mwangalie GSM, sio dhambi kumfananisha mtu kwa ubaya. GSM gharibu. Bosi unasemaje Yanga bingwa? Wewe unasemaje? Na kweli Yanga bingwa. Mpaka sasa hizi Yanga bingwa.
Mpaka sasa hivi Msimu ndo kwanza hivi.
Yanga bingwa. Kata tamaa, sio tu tunaikatia Simba tamaa. Lakini hizo juhudi zenyewe za kuifanya Simba iwe bingwa hatuzioni. Ziko wapi? Hizo juhudi tuseme kwamba hizi ni juhudi ambazo zinaweza kufanya
Simba kuwa bingwa.
Ziko wapi? Kaka ziko wapi? Hamna. Yanga bingwa.
Kwa hiyo wachezaji wa jana bado hamjalizika nao.
Sio kulizika nao tu. Na sio kama Simba ina wachezaji wabaya. Tunakaba mpira, ukipotea tunamiliki, sawa? Tukipiga basi tano, mpira unapotea. Alafu kuna wachezaji wanatembea kabisa uwanjani na relax. Kaka kuna ubingwa hapo? Tunaenda kupigwa na tunusi nyingi kaka.
Na mechi hapo karibuni.
Sio mechi tu karibuni kaka. Ila isipokuwa ninachokiona ni kwamba tunaenda kufedheheka huko tunakokwenda.
Lakini Msukuma, mna kauli zenu kwamba Simba ya kimataifa.
Hilo neno unajua hujambie kuna kwenye soka nimekwambia hivi, kwa sasa soka halihitaji siasa. Soka linatakiwa nguvu kubwa. Yaani tena sio nguvu ya kimwili, nguvu ya kifedha. Huwezi kuniambia unaenda kwenda, nimekutolea mfano tu mzuri. Huwezi kuniambia unaenda kwenye mashindano magumu beki kalabu chamwa. Sio kweli. Winga Maema ambaye anatembea uwanjani. Na unakuja unakaa unajiuliza kama Maema tulimuona ni mzuri na alikuwa anajiweza alikotoka kaka, kwa nini anafika hapa anapotea? Ndio swali ambalo tunajiuliza. Na sio huyo wa kwanza. Nani Aubin Kramo alikuja kwetu tukasema Aubin Kramo winga namna gani na mediali kama jinsi unavyomjua anavyojua kuimba maneno ya taarabu yule kaka mkubwa. Akajaza watu tukajazika tukasema timu ndio hili kumanina. Aubin Kramo mpaka kaondoka hajacheza mechi hata moja. Unasemaje? Utawala upo, viongozi wapo, kamati zipo, tunafeli wapi? Bosi yupo, sio nani na bosi yupo.
Mnafeli wapi?
Tunafeli wapi? Tumefukuza makocha wangapi mpaka sasa hivi? Na tumefukuza kwa vigezo vya kusema makocha hawa hawafai. Kishingo katoka hapa hajaenda kupewa timu Mamelodi. Nani
Raja
Casablanca. Hakuwachezesha fainali ule.
Na kafika.
Sasa unasemaje? Yule nani Martin Franco akaondoka hapa tukasema kocha wa kawaida alipokwenda kule hajapewa mpaka sasa yuko Ulaya.
Anakiwasha huko.
Unasemaje? Kwa hiyo maana yake shida sio nini. Ndio maana kuna kipindi mimi huwa na misi kumkumbuka Kumkumbuka mwanadada ambaye saizi nahisi yuko Simba lakini hana makali. Huyu Babla Balanze. Babla ni kwamba kuna utawala aliutoa pale Simba ilifanya vizuri. Hizi habari sasa hivi za kuanza kuambizana sijui kibuyu kimefanyaje, hizo si zamani. Sasa mpira ni gharama.
Wazee wa Albadili.
Tumefeli kaka, tumefeli. Albadili imejibu nini sasa? Imejibu nini?
Mbona kama inarudi?
Sanaa tu hiyo kaka. Sanaa tu hiyo. Ni wana Simba wanaitafuta furaha yao lakini wameshashindwa. Ila mimi ninachokishauri ni kwamba yani kwa kuzungumza kwamba ningekuwa mimi Mo mwenyewe kwa tukiwa tu tuache. Kwa brand ya Simba ilipo kaka, mtu yoyote anaweza kuiongoza. Sawa? Hatuwezi tukawa tuna bosi kila siku kwenye video. Yaani hilo ndo kubwa zaidi. Bosi ambaye anatusimanga eti nimetoa bilioni 10 na nirudishieni. Anahisi tunashindwa kumrudishia bilioni 10 na? Hapana, wapo watu ambao wanaweza kumrudishia. Ila isipokuwa tuache kwa sababu kashindwa. Yeye na management yake wameshindwa. Simba ilipofikia sio ya kuongozwa na mtu anaitwa mwenyekiti. Labda nikwambie, mfumo huo sasa hivi barani Afrika hapa umeona wapi? Timu inaongozwa na mwenyekiti wapi? Kikundi cha kikoba kile. Inatakiwa wawe watu wawili tu, wengine wote waajiriwe. Rais na makamu wa rais. Ili ukifeli tunakuuliza rais. Wewe ndio tututafutie sisi majibu. Sasa sasa hizi inafika stage ukimuuliza Mangungu, Mangungu anakuambia kuna watu wakifungwa wanachekea nyuma. Ukimuuliza Magoli, Magoli anakuambia kuna watu wanahujumu Simba. Wewe uone ni maneno ya kwenye ngoma hayo kaka?
Bwana Msukuma, tutarudi tena siku nyingine.
Mimi nasema karibuni sana. Karibuni sana. Ila isipokuwa tunapitia magumu sana.
Poleni.
Tunapoteza watu, tunapoteza watu, tunawapotezea watu kiafya, lakini hata uwezo wa kuwaza, kwa sababu mtu Mtibwa kapotea miaka miwili nyuma, karudi mwaka jana, leo hii anakuja kwenda kusuluhu na baba wa mpira Tanzania. Sio kweli.
Bwana asante.
Karibuni sana ndugu zangu.